Esprit, je n'ai que toi dans ma vie.
Hallelujah.
Où irai-je sans toi, Jésus?
Wote leo kwa ajili ya kutukuza neno la Bwana.
Que ferai-je loin de toi? S'il te plaît,
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametutendea na ulinzi ambayo ametupatia, hasa sisi wana Kisumu Town Church na wote ambao wako katika hema hii.
je crie vers toi.
Praise be to God. Praise be to God. Tunataka tuzungumze mchana wa leo kuhusu kitu fulani. Hicho kitu kinasema God will provide.
Mwenyezi Mungu atatupatia.
Praise be to God.
Amen.
It is difficult to imagine that God will provide.
Ni vigumu kufikiria Mungu atatupatia,
But God has the power to provide.
lakini Mungu ana nguvu za kutupea,
He has the power to provide to everybody of us.
ana nguvu za kutupatia sisi sote.
However, there is a condition in that provision.
Lakini kuna jambo lazima tujue ndio tuweze kupewa.
There is something you need to do
Kuna kile ambacho lazima utende
so that in that God provides.
ili kati hayo Mungu aweze kukupatia.
Today we shall take a class of what to do,
Leo tutachukua darasa la nini tufanye
so that at the end of the class we shall know that God provides.
ili baada ya darasa tutajua kwamba kweli Mungu anapeana na Mungu atatupea.
And God is going to provide. Wherever you are in trouble, wherever you are in need, put your mind to Jesus.
Wakati una matatizo, wakati unahitaji, weka akili zako kwa Yesu.
Know that God will provide.
Jua kwamba Mungu atatufanyia.
Know that God provides.
Jua kwamba Mungu atatupea.
And know that God is present for you.
Na ujue Mungu yuko kwa ajili yako.
Let me tell us a story.
Tuambiane leo hadithi.
There was a house in which there lived a cow, a pig, and a chicken.
Kulikuwa na nyumba ambapo kuliishi ng'ombe, nguruwe na kuku.
Praise be to God.
Amen.
In this house, the man was very rich,
Katika hii nyumba, mwenye nyumba alikuwa tajiri sana,
but he had two animals and one bird.
lakini alikuwa na wanyama wawili na ndege mmoja, ambao ni ng'ombe, nguruwe na kuku.
That is the cow, the pig, and the hen. And one time, the hen was sleeping, and he saw a snake coming.
Wakati mmoja kuku alikuwa akilala na akaona nyoka akija.
The hen knew he's in trouble.
Kuku alijua yuko matatizo.
There could be snakes you are seeing in the night.
Unaweza kuwa nyoka unawaona usiku,
There could be snakes you are seeing in your business.
na wengine unaziona katika biashara,
There could be snakes in your family.
hata katika familia,
There could be snakes in your provision.
hata katika mahitaji yako, haupati ya kutosha.
You are not getting enough. The hen saw a snake coming,
Kuku alimuona nyoka akija,
and the hen was disturbed.
na huyu kuku alikuwa na wasiwasi,
He jumped on top of the pig, but the pig shook his body,
akaruka juu ya nguruwe, lakini nguruwe akajitingiza na kuku akaanguka chini.
and the hen fell down. So the hen went to sleep because he thought everything was all right.
Na sasa kuku akarudi kulala, kwa sababu alijua kila kitu kisawa.
The hen did not know that God can provide.
Kuku hakujua ya kwamba Mungu anaweza peana.
Another time again, the snake came to the house and went towards the hen.
Wakati mwingine tena nyoka alitena kuja nyumbani na akaenda karibu na nyoka.
The hen jumped to the cow,
Huyu kuku akapanda juu ya ng'ombe,
but the cow still shook his body, the big body he has.
lakini bado ng'ombe akajitingiza ule mwili mkubwa alio nao.
The hen fell down.
Kuku akaanguka chini.
Let me tell us today, you could be relying on your husband, you could be relying on your wife, your children, your business, your power, but there is a shake.
Waambie leo, unaweza kuwa unamtegemea mumeo ama mkeo, watoto wako, biashara yako, nguvu zako, lakini kuna kutingiza.
When the shake is available, Jesus is also available.
Kutingiza ukija, Yesu pia atakuwa.
There is a time you'll be shaken, but remember the time you are being shaken,
Kuna wakati utatingizwa, lakini kumbuka, unapotingizwa Mungu atakuwa karibu nawe.
God will provide. God will provide.
Mungu atapeana.
At the time you are being shaken, that's when you see God.
Unapotingizwa, hapo ndipo unamuona Mungu.
That's when God comes to you.
Hapo ndipo Mungu anakuja kwako.
Praise be to God. God will provide.
Mungu atakupea.
I'm saying it again.
Nasema tena, Mungu atakupea.
God will provide. What are you suffering from today?
Unateseka na nini leo?
Is it your health?
Ni afya yako ama ni biashara ama ni kazini?
Is it your business? Is it your workplace? Whatever is shaking you, God will provide.
Vyote vinavyokutingiza, Mungu atatenda.
God will provide.
Mungu atatenda.
God will provide.
Mungu atatenda.
So one day, a snake came again.
Siku moja nyoka akaja tena, lakini kwa bahati mbaya
But unfortunately, he was hit by the door.
aligongwa na mlango.
He was hit by the door.
Aligongwa na mlango, akapiga kelele, kelele kubwa sana.
So he made noise, a very big noise. The woman woke up, went to see What is making noise?
Yule mwanamke akasimama, aende kuangalia nini kina kelele,
And he found it was a snake.
akapata kuwa ni nyoka.
So he tried to see how he can release the snake so that the snake can run away.
Akajaribu kuona atamtoaje yule nyoka ili nyoka akimbie.
He opened the door and the snake bit the girl.
Akafungua mlango na huyo nyoka akamuuma yule mama, ilimuuma yule mama.
The snake bit the lady. Praise be to God.
Amen.
God will provide.
Mungu atatenda.
The snake was going to eat the hen,
Yule nyoka alikuwa anaenda kumla kuku,
but God provided a door.
lakini Mungu akaunda mlango.
God provided a door.
Mungu akatengeneza mlango, akafanya mama akaumwa.
God made the woman to be beaten. Praise be to God. In the course of that, the man heard the woman crying.
Katika hali hiyo, mwanamume akasikia mwanamke akilia, na katika kule kutembea nyoka akakimbia.
And in that commotion, the snake ran away. So the man came close to the wife, and he found the wife is crying.
Mwana alikuja karibu na mkewe, akapata mkewe analia, ameumwa na nyoka.
He has been hit by a snake. God will provide.
Mungu atatenda, Mungu atapeana.
God will provide. Genesis chapter 22.
Mwanzo 22,
Genesis chapter 22.
Mwanzo 22.
God will provide.
Mungu atapeana, Mungu atapeana.
God will provide. God knows what you are going through.
Mungu anajua unachokipitia na anajua ura wako, anajua mapenzi yako, anajua mahitaji yako.
He knows your righteousness. He knows your love. He knows your need. When you are shaken, God will provide.
Unapotingizwa, Mungu atakupea, Mungu atafanya.
God will provide. When you are shaken, God will provide.
Unapotingizwa, Mungu atakutenda.
The hen was very shaken.
Yule kuku alikuwa na wasiwasi sana, na neno la Mungu linasema katika Mwanzo 22:6 hadi 8, basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
And the word of God says,
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
praise be to God.
Amen.
Verse 8 is very important.
8 ni muhimu sana,
And behind there, the people are wondering.
lakini nyuma pale watu wanashangaa.
They have carried everything.
Watu wamebeba vitu vyote, wako na kisu, wako tayari kuchinja.
They have the knife ready to kill. Let me tell us today, you have everything you have in your pocket.
Niwaambie leo, uko na kila kitu hata mfukoni mwako.
Your family is ready with you.
Familia yako iko tayari nao, hata wanakupenda sana, wamekutafutia yote.
They are very happy with you. They have provided for you. Your country is good to you.
Nchi yako ni nzuri kwako, kila kitu ni kizuri.
Everything is good to you. But let me tell us today, it doesn't matter what you have.
Lakini tuambiane leo, haijalishi ulicho nacho, haijalishi unachobeba, haijalishi nguvu, Mungu atatupatia, Mungu atatekeleza.
It doesn't matter what you are carrying. It doesn't matter the power. God will provide. God will provide. Then somehow, when now the woman had been beaten, and the man has come, and he saw the woman in pain,
Kuna mambo vile wakati huyu mama alipoumwa na nyoka na huyu mwanaume amekuja na ameona mkewe kwa maumivu,
he carried the woman to a witch doctor.
akambeba kumpeleka kwa daktari wa mitishamba.
Don't carry yourself to witch doctors.
Usijipeleke kwa daktari wa mitishamba, watasema ukweli, lakini ukweli wao utakupotosha.
They will say the truth, but the truth will lead you astray. The doctor told the man, now we need to do something.
Daktari alimwambia mwanaume, sasa tufanye jambo,
We need to kill a pig and get the blood of the pig and smear at the poisonous snake's place.
lazima tuue nguruwe na tupate damu ya nguruwe na tupake pale nyoka aliuma.
And once that is done, the lady will be well.
Na hiyo ikifanyika, mama atakuwa sawa.
Remember, God has provided.
Kumbuka Mungu amepeana,
He has passed over the hen.
amepita juu ya kuku, kuku hana matatizo.
The hen has no problem. Now the first person who shook the body is the first one to die.
Wa kwanza aliyejitingiza ni wa kwanza kufa.
Those who are suffering you, those who are working against you, those who hate you today, those who are slandering you, they will be the ones to suffer.
Wale wanakuumiza na wale wanafanya dhidi yako, wale wanakuchukia leo, wale wanakutusi leo, wale ndio wataumia mwanzo, watakuwa wa kwanza kuumia.
They will be the first ones to suffer. Those who are passing against you, it will be difficult for them.
Wale wanaenda kinyume nao, itakuwa vigumu kwao, ni vibaya sana.
And very unfortunately, the pig was killed and they smeared the blood.
Huyo nguruwe akauliwa na wakapaka hiyo dawa mahali pale, lakini haikufanya kazi, haikufanya kazi.
But it didn't work. It didn't work. Without Jesus, nothing works.
Bila Yesu hakuna kile kitafanya, hakuna kifanyacho.
Nothing works. Wherever you go, whatever you wear, whatever you do, without Jesus, nothing will work.
Popote uendapo, yote uvaavyo, chochote ufanyacho, bila Yesu hakuna kitakachotendeka, hakuna kifanyacho kazi, hakuna kitakachofanya kazi.
Nothing will work. I say it again, nothing will work. When you have Jesus, God Will provide.
Ukiwa na Yesu, Mungu atakutendea.
God will provide.
Mungu atakutendea.
God will provide.
Mungu atakutendea.
Then this pig is dead.
Kwa sababu huyu nguruwe ashakufa, damu ishatumika, lakini mama hajapona.
The blood has been used. But the lady is not getting well. So after a while, the lady dies.
Baada ya muda mwanamke anakufa.
And then now Mzee says, I have only one hen and one cow.
Sasa mzee anasema niko tu na kuku mmoja na ng'ombe mmoja, nina wageni wengi wanakuja, lazima nimuue ng'ombe.
But I have visitors coming home. So I must kill the cow. Praise be to God. The second person suffering you, the second trouble you are going through, the one that has shaken you, it will die off.
Ule wa pili anayekutesa, wa pili anayekupa matatizo, ule ambaye amekutingiza, naye pia atakufa.
God will provide.
Mungu atakutendea, itakufa.
It will die off. The sickness we are in, which has made us fail to have peace, the relationship that are suffering, one day they will suffer away.
Ugonjwa tulio nao iliyofanya hatuna amani, mahusiano tunayoteseka ndani, siku moja itaisha pia, siku moja zitaenda zote.
One day they will go away. God will provide.
Mungu atakutendea, Mungu atakutendea.
God will provide. Now the chicken is left.
Sasa kuku amebaki,
The people have rejoiced the cow.
watu wamefurahi na yule ng'ombe, watu wameshiba.
People have eaten very well. The hen is there watching.
Ule kuku anaangalia.
Those people I told to carry me when I was running away from the snake.
Wale niliomba walibebe nitoroka nyoka.
Now see, the snake is missing.
Sasa nyoka hayuko na pia hao hawako.
They are also missing. Satan will miss in your ways.
Shetani atapotea kwa njia zako,
Dangers will miss in your ways.
hata matatizo yatapotea njiani mwako.
Your life will be different than before.
Maisha yako yatakuwa ya tofauti,
You will be left alone by powerful.
utabaki na utaachwa na wale wenye nguvu.
Praise be to God. But there are conditions.
Lakini kuna mambo ambayo tumezingatia, lazima tuzingatie, lazima tuzingatie.
There are conditions. There are conditions. The first condition, you must be righteous.
Kanuni ya kwanza, lazima uwe mtakatifu, lazima uwe mtakatifu.
You must be righteous. We have read Abraham.
Tumesoma katika Abrahamu, yeye alikuwa mtakatifu,
Abraham was righteous. Abraham was righteous. That's why God provided to him.
alikuwa mtakatifu, ndio maana Mungu aliweza kumpatia.
If you are righteous, if you love God, and you love your neighbors, and you love the work of God, let me tell us today, whatever is shaking you, God will provide.
Ukiwa mtakatifu, unapompenda Mungu na unapenda jirani na unapenda kazi ya Mungu, waambie leo kile kinachokutingiza Mungu atakutendea.
God will provide.
Mungu atakutendea.
God will provide.
Mungu atakutendea.
He makes a way where there's no way.
Anatengeneza njia pasipo njia.
He makes a way where there's no way.
Anatengeneza njia pasipo njia.
He makes a table in front of your enemies.
Anaunda meza mbele ya maadui.
He makes you powerful when you are powerless.
Anakufanya mwenye nguvu ukiwa huna nguvu.
God will provide.
Mungu atakutendea.
You must be righteous.
Lazima uwe mtakatifu.
You must love God.
Umpende Mungu.
You must love people.
Uwapende wanadamu.
You must be one who doesn't revenge.
Ukuwe mtu usiyelipa kisasi.
Don't revenge.
Usilipe kisasi.
Say thank you to everything God is doing to you.
Sema asante kwa vyote Mungu anakutendea.
Praise be to God. God will provide.
Mungu atakutendea.
Be righteous.
Uwe mtakatifu.
God will provide.
Mungu atakutendea.
The second thing,
Kanuni ya pili,
you must be focused.
lazima uwe mtu wa kutilia maanani chochote ufanyacho.
Isaac and the father Abraham are focused.
Isaka na babake wametilia maanani safari yao.
Abraham is focused to go
Abrahamu ametia maanani kwenda hata katika mambo magumu, lazima aende amwabudu Mungu.
despite the hardship. He must praise God. Be focused in the word of God.
Tilia maanani neno la Mungu.
Be focused, continue with the love of God.
Tilia maanani upendo wa Mungu.
Remain righteous and be focused.
Kumbuka katika utakatifu na utilie maanani.
Don't be righteous and sit there.
Usikuwe mtakatifu na ukae bure.
The righteous Abraham walked.
Ule mtakatifu Abrahamu alitembea,
He was focused to give a present to the God.
alipotilia maanani kutoa sadaka, sadaka ya bei ya juu sana, ya bei ya juu sana, lakini alitilia maanani.
A very expensive very expensive price. But he was focused. He knew as I kill my son, God will provide.
Alijua hata nikimuua mwanangu Mwenyezi Mungu atanitendea.
God knows.
Mungu anajua unapoteseka na wewe ni mtakatifu na umetilia maanani, waambie leo Mwenyezi Mungu atakufanyia.
When you are suffering and you are righteous and you are focused, let me tell us today, God will provide. The son was also focused.
Mwanawe pia alikuwa ametilia maanani,
He never knew where he's going.
hakujua anaenda wapi,
He thought he was escorting the father.
alidhania anamsindikisha babake.
There are many things we do in life, but we do to assist others.
Kuna vitu vingi tunafanya maishani, tunafanya kuwasaidia watu,
Sometimes we assist them to do wrong, even wrong to us.
wakati mwingine tunawasaidia kufanya maovu, hata maovu dhidi yetu sisi wenyewe.
Isaac was going to be done to a very wrong thing.
Isaka alikuwa anaenda kupitia kisu, Alikuwa anaenda kuuawa, lakini alitilia maanani, ana babake,
He was going to be killed. But he was focused. He asked the father, we have everything, but I don't see a lamb here.
tuna kila kitu. Akauliza, mbona hakuna mwanakondoo?
I can see we have an axe.
Nasema tuko na kisu,
I know I can see we have a panga, but there's no lamb.
hata tuko na panga, lakini hakuna mwanakondoo.
But they escorted each other.
Lakini wakasindikizana, akafuata babake, hakukata tamaa.
He still went along with him. He never gave up. Don't give up in your problems.
Usikate tamaa katika matatizo.
God will provide.
Mwenyezi Mungu atatenda.
God will provide.
Mwenyezi Mungu atatenda.
Do not give up in your pursuit of what you want to have.
Usikate tamaa katika mambo yako ya dunia. Ukifuata kile unataka, kuwa mtakatifu, tilia maanani, Mwenyezi Mungu atatenda.
Have patience, be focused. God will provide. God will provide.
Mwenyezi Mungu atatenda.
Isaac is asking the father, I cannot see lamb.
Isaka anamuuliza babake, sioni mwanakondoo, sioni mwanakondoo.
I can't see the lamb. The answer that the Abraham is giving, it is showing that he is so righteous to God,
Jibu analopewa na babake, anasema, anaonyesha yeye ni mtakatifu kwa Mungu, lakini kama binadamu bado anaumia.
but as a human being, he is suffering. How can I kill my own son?
Nitamuua aje mwanangu?
There are things that you may have lost.
Kuna vitu ambavyo umevipoteza zinakutesa sana, lakini jiambie, Mwenyezi Mungu atatenda.
They are suffering you up. But tell yourself, God will provide. God will provide.
Mwenyezi Mungu atatenda.
Praise be to God.
Amen.
Tell yourself, God will provide.
Jiambie, Mwenyezi Mungu atatenda.
Let me tell us again.
Mwambie mara tena, hata walivyotembea.
Then as they walked, the third thing they see is a blessing.
Kanuni ya tatu wanaona ni baraka.
If you are focused to God and if you are righteous, God provides.
Unapokuwa mwenye maanani kwa Mungu na unapokuwa umetilia maanani, Mungu anakupatia.
Today, as we speak now, Abraham is a big name.
Leo tunavyoongea leo, Abrahamu ni jina kubwa, yeye ni baraka.
He is a blessing. He has shown everybody else that when you suffer and people shake you and things don't work your way, God will provide.
Ameonyesha kila mmoja ya kwamba hata ukiteseka na watu wakutingize na vitu viende dhidi yako, Mwenyezi Mungu atakutendea.
God will provide.
Mwenyezi Mungu atakutendea.
So he suffered alone.
Aliweza kuumia peke yake.
Ask yourself in your life today, are you living just a straight line?
Jiulize katika maisha yako leo, unaishi maisha tu ya kawaida?
That there's no way you have suffered somewhere in your businesses, in your home, even in your church, even in your body.
Hakuna mahali umeteseka katika biashara zako, katika nyumba yako, hata katika kanisa lako, hata katika mwili wako.
Let me tell us today, God will provide.
Niwaambie leo, Mwenyezi Mungu atatenda.
God will provide.
Mwenyezi Mungu atatenda.
As you pass through ditches, as you pass through that which you can't afford,
Unapopita katika mambo mengi, hata unapopita kwa vile usivyoweza kumudu, una pesa katika mfuko wako na unataka kununua kitu,
you have money in your pocket and you want to buy something, but all of a sudden the money is missing.
lakini pesa imepotea.
All you need to do is say to God,
Kile nisema ni kwamba useme Mungu, Mungu anatenda.
God provide. He is a provider.
Ni Mungu anayetenda.
Be gracious.
Kuwa mtakatifu.
But let me tell us today that God does not start from here.
Lakini tuambiane leo, Mungu haanzii tu hapa, anaanza nyuma yako.
He starts from the back of you. What were you yesterday?
Ulikuwa unafanya nini jana?
Be gracious.
Kuwa mtakatifu.
What are you today?
Unafanya nini leo?
Be focused.
Kuwa tilia maanani.
What are you tomorrow?
Utafanya nini kesho?
You will be blessed.
Utapata baraka.
God is there for you.
Mungu yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili yako, atakutendea.
God is there for you. God will provide. When Abraham was focused,
Wakati Ibrahimu alitilia maanani
when the son did not know what to do, God came up with an answer.
na mwanawe hakujua cha kufanya, Mungu alikuja na jibu.
When things are so difficult for you, when your mind does not see anything,
Vitu vikiwa vigumu kwako, hata mwili yako haioni chochote.
God's eyes are different from yours.
Macho ya Mungu ni tofauti na yetu.
You will see what you have not seen.
Utaona yale hujaona.
Isaac saw something funny.
Isaka aliona kitu cha kustajabisha,
He went and saw sticks are already gathered.
akaona kuni ziko tayari,
He was even carried to the sticks.
hata yeye alikuwa anazibeba.
Let me tell us today, it doesn't matter in which trouble you are.
Waambie leo, haijalishi una katika matatizo gani,
Don't say, let God remove me here.
usiseme Mungu nitoe hapa.
Tell God to come to sit with you in the same trouble.
Ambia Mungu njoo ukae na mimi katika hizo tatizo, katika hizo tatizo,
And in the same trouble, He will tell you to lift your eyes and you will see your answer.
na atakwambia inua macho na utaona jibu lako.
God will provide.
Mungu atatenda.
He's going to send somebody today to give you a rescue, to show you the way.
Anaenda kutuma mtu leo aweze kuja kukuokoa, akuonyeshe njia.
When you are lost, don't say, I don't know where I'm going.
Ukipotea usiseme sijui niendako.
Be focused.
Tilia maanani, utajua kule unaenda, kwamba unaenda kumwona Yesu na utaenda kusaidiwa na Yesu na urafiki wako na Yesu.
Know where you are going. That you are going to see Jesus. That you are going to be solved by Jesus. And you have friendship with Jesus. The only way that Lazarus was assisted
Kuna kitu njia moja ambayo Lazaro
It's because the family was focused.
Kwa sababu familia yake ilitilia maanani.
The family was righteous.
Familia hiyo ilikuwa na utakatifu.
They walked together in unity.
Walitembea pamoja kwa umoja.
And Lazarus was resurrected.
Na Lazaro aliweza kufufuliwa.
Let me tell us today, all that you are suffering from will be forgotten tomorrow.
Waambie leo, yote unayoteseka ndani itasahaulika kesho.
Will be forgotten tomorrow.
Itasahaulika kesho.
But what you may need to do, be righteous, be focused.
Lakini kile ambacho lazima ufanye, uwe mtakatifu, uwe tilie maanani.
Glory be to God.
Amen.
And wait for your blessing.
Na ungojee baraka zako.
Let us all stand and look for the blessings. Look for blessings wherever you are.
Tusimame tupate baraka zetu. Tafuta baraka popote ulipo.
We are not going to move forward.
Usiangalie kwenda mbele.
We are going to not move forward.
Hata hatutasonga mbele.
You stand where you are and ask your God, be focused.
Simama tu pale ulipo. Na ulize Mungu wako, nataka niwe maanani.
Be focused.
Tilie maanani.
Bring up your righteousness and God will provide.
Leta utakatifu wako na Mwenyezi Mungu atakutendea.
God will provide.
Atakutendea.